Kushauri au jambo au kufanya, maana ni kwamba lazima kuwe kuna mamlaka maalum na nyinyi ambao ni wataalamu kabisa kwenda kule kushauri. Lakini mkinituma mimi mkuu wa mkoa, kuna wakati fulani naweza nisielewe vizuri cha kuzungumza. Ukawa unajiamini vizuri kabisa, umeandika, lakini kile ukiwa naye ukisoma havisomeki. Ukiangalia, kwani hapa nilikuwa nasema nini? Ukikumbuka havikumbukiki. Watu wanasema hiyo ni nidhamu ya woga. Hapana, sio nidhamu ya woga, ni kwa sababu kuna implication ya mambo mengi. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni vizuri sana mkawa na haya maandiko ambayo mkishauri vizuri, Mheshimiwa Rais naamini atayapata vizuri, halafu atakaa na Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI kuweza pia kuboresha baadhi ya mambo mengi ambayo pengine anahitaji mkono wenu kuweza kuyafanyia hivyo. Na kwa mantikio serikali yetu itaendelea kuboresha ili angalau mambo yote yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Leo bahati nzuri kuna vyuo vikuu vingi, kuna vyuo na vyuo vya kati vya sayansi vingi, tofauti na zamani. Zamani naamini hata mtu mwenye division 1 alikuwa anakwenda diploma, lakini that's not the case kwa miaka leo. Tena sio zamani sana, ni kwenye umri wetu tu. Nakumbuka mimi ninapokwenda chuo kikuu, chuo kilikuwa Muhimbili, alafu labda pengine ni private ambayo ilikuwa ni kule Moshi, KCMC, Hapo KCMC, alafu Bugando, vyuo vya dini vile, halafu ilikuwa labda Kairuki, ile ndio inaanza, ndio ilikuwa inaanza anza Kairuki kutoa ile yale madubasha makubwa makubwa. Kwa watu wengi hawakubahatika kwenda huko sana, hata kama walikuwa na hizo ndoto hawakwenda huko, sababu pia ilikuwa ni gharama na vitu vingine. Leo kuna Kampala, sio kuna vitu gani. Sasa ni vizuri nadhani kwa kuwa vyuo hivi navyo vimeongezeka, vimekuwa ni vingi, maana yake ni kwamba ni ishara kwamba vinapika wataalamu, vinaandaa wataalamu. Hata kama vinaandaa wataalamu, basi na sisi tujiulize, wataalamu wengi wanatoka kwenye sekta gani? Na hii inawezekana kwenye mashule huko sekondari. Unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa doctor. Wao wanachokijua ni general doctor tu, general doctor, general doctor. Ndio wanachokijua wao. Ni kama ukituuliza sisi zamani, nataka kuwa nani? Nataka kuwa mwanasheria. Kila mtu anataka kuwa mwanasheria. Sasa tulikuwa ni wajinga kwa sababu hatujui wote mkiwa wanasheria mtahukumu kesi ya nani. Kwa hiyo maana yake inatakiwa angalau wengine tuwe hatujui sheria, tuwaombe wao wawe kama maadvocate. Kwa hiyo na mimi nilikusoma sheria ili angalau nisaidie kuwa kama masoko kwa wale wenzangu ambao wanakuja kusoma hizi sheria. Sasa na sisi hivi vyuo kama nilivyosema, tuwe pia na strategy nyingine ya kuwa na haya makongamano wakati mwingine hata kwenye moja chuo kikuu, hata kwenye wakati mwingine iwe ni hata kwenye moja chuo kikuu, tukawaomba wenzetu wakuu wa vyuo, basi wale wanafunzi wanaosoma wahudhurie, wawe sehemu ya haya makongamano, wanafunzi wanaosoma mambo mbalimbali, au tunakusanya wanafunzi wa form 6 au wa form 5 au wa form 2 ambao wanaelekea kwenda kwenye option, kwenda kwenye masomo ya sayansi, wawasikilize. Alafu baada ya hapo mtakuwa mmechangia katika wanafunzi 1000, nina uhakika wanafunzi angalau hata 100 mtakuwa mmewashawishi kwenda kusoma masomo ambayo yanaelekeana na haya. Ndugu zangu, tunapoelekea kuufunga mwaka huu wa 2024, mjadala wetu mkubwa sana umekuwa kwenye Universal Health Insurance. Huu umekuwa ni mjadala mkali sana. Na mnakumbuka wakati ule mpaka walitoa waraka wa kusitisha kutoa huduma za bima. Nakumbuka hospitali za Aga Khan na sehemu zingine. Sasa ninyi ndio watu wa kutueleza vizuri sana. Ukitaka kumtibu mtu kwenye masuala ya kinywa na meno properly, ya unaweza kusema tu roughly huwa anaweza kuhitaji nini? Roughly. Kwamba kwa mfano gharama zake zinaweza kuwa labda 500,000, nachukulia tu mfano. Na kwamba leo tunazungumzia labda utibiwe kwa shilingi 50,000, nazungumzia tu kwa mfano. Sasa ninyi ndio watu wa kujengea zaidi hoja kuhusiana na gharama za tiba na nini kinachotakiwa kutokea na kushauri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu tukishauri vizuri zaidi, mimi na uhakika serikali yetu isikivu.
Sasa ule mjadala umekuwa ni wa moto, na namshukuru Mungu kwamba nimesikia kwenye presentation hapa kwamba angalau na kule nako imeshakuwa sheria. Sasa mimi bado naamini sheria ni kitu kingine. Mimi naamini kabisa kwamba sheria ni kitu kingine. Ndio maana tuna sheria za watu wasiibe, lakini bado jamaa linakwenda kuiba. Tuna sheria za hivi, lakini bado watu wanafanya hivi. Kwa maana kwamba watu wanatii sheria kwa shuruti.